Na mkono juu, sema ninakataa kufia kwenye ramani za watu.
Lift up your hands and say, I refuse to die.
Sema nina hasira sasa.
I am angry now.
Nitafanya mambo makubwa.
I will do great things.
Ndio. Na hakuna watu waoga duniani
And those people that is fearful in the world
kupoteza hela au kuanza vitu kama wafanyakazi.
in losing their money or starting something as workers.
Na hakuna watu majasiri duniani
And there's no one that is in the world has a secret that is in
kuriski vitu kama watu ambao wamejitoa kufanya biashara.
as the people that are doing business.
Wako tayari kupoteza, lakini lazima wapate.
They are ready to lose, but they must find, they must gain.
Usipokubali kupoteza ulichonacho, huwezi kupata usicho nacho.
If you don't agree to lose what you have, you cannot gain what you don't have.
Maisha lazima uriski.
Life, you must risk yourselves.
Sema amen. Lazima ujihatarishe.
You must endanger yourself.
Lazima ujifunze kujihatarisha.
You must learn to endanger yourself.
Ukianza kitu hata kikifa hujafeli.
As you start something, even if it dies, you have not failed.
Umepata somo.
You have found a lesson.
Umelipia ada.
You have paid for the fee.
Kwa wafanyakazi
Workers, many employees,
wengi sana anawaza kuongeza tu elimu.
they would think of adding education because more education, more promotion.
Kwa sababu akiongeza elimu ataongezewa cheo. Ni nzuri sana. Lakini mimi nataka kwamba ile ile bidii ulionayo ya miaka kadhaa kwenda kuongeza elimu, tumia hiyo hiyo bidii kuanzisha kitu.
But they had for years used the same amount of energy to start something.
Nakupa siri, hautajuta maisha.
I'm giving you a secret. You will not regret.
Na kuna wakati utafika utasema sihitaji kazi.
And there's a place you will reach. You will say,
Kabla hamjaniinamisha mgongo, najistafisha kabla hamjanistafisha.
before my back is bent, I will retire before the retirement.
Jiinue mgongo kabla hujainuliwa
Lift up your back before you lift it,
au kabla hujavunjwa.
or before it is broken.
Sema amen.
So,
Sema amen. Kama unaita bosi watu kazini, pambana na wewe upate watu wa kukuita bosi kwa kufanya kitu chako.
if you're calling other people bosses, fight to find people that would call you boss as well.
Hiyo naongea na kwa wote, hata wafanya biashara na wale ambao hawajaanza biashara.
I'm speaking to both of you. Even for those,
Ninaachilia upako sasa wa kuanza
I release the anointing to start in the name of
kwa jina.